Tukimaliza kucheza na Coast tunaenda kucheza naye Zanzibar, na unajua kabisa hapo lazima tu akapoteane. Kwa kwangu mimi najua leo sina cha kumlaumu mchezaji yoyote kwa sababu tumeshinda na wachezaji wamefunga magoli mawili mazuri. Clatous Chota Chama assist na goli, Pacome Zouzoua man of the match, goli zuri kabisa. Kwa kwangu mimi I'm happy na tunaenda Arusha tukiwa na furaha ya hali ya juu.
Baada ya matokeo dhidi ya Simba, wazee wa Simba wameibuka na maneno. Wewe haya maneno umewapokeaje?
Achana na wazee wa Simba ndugu yangu, watakuchanganya sana. Wazee wa Simba vipi, mbona leo kesho asubuhi wakikaa wazee wa prison wakaamua kulalamikia lile goli, watakuwa wanashika kwa sababu Chamalone ameenda kuweka mguu kwenye kichwa cha Mbisa. Kwa kwangu mimi wazee wa Simba ni wafamaji, hawaishi kutapatapa, waendelee kutapatapa kwa sababu wakilalamika sio kwamba pointi tutakatwa. Kwanza mpira wa wazee ushatokaga huko. Yaani sasa hizi mpira unachezwa uwanjani, ukimalizika watu wanaondoka majumbani kwao wanaenda kupumzika. Sasa hao wazee vilinge vilinge hao wa Simba waendelee. Yaani wataita press sana. Leo jana waliita sijui ya Kayoko, nimeona wanamsema Kayoko, wanamsema GSM. GSM yupo na bado anaendelea kutafuta vilabu vingine. Kama vile nane vinawauma, kuna nyakati watakuwa tu wenyewe ndio wadhaminiwi na GSM, lakini wote watakuwa wanadhaminiwa na GSM. Tunavolia mpira wetu unahitaji wadhamini na wafadhili. GSM wanapojitokeza hatuwezi tukakubali eti kwanza wale sio wazee. Wazee mimi nawajua, yani kijiji chenye wazee, wazee wanakuaga na busara. Sasa wazee wale, wewe unamwona kuna mzee hata mmoja mwenye busara pale? Wale wazee au watu tu ambao maisha yamewapeleka peleka, wameamua kuita press kutafuta umaarufu. Achana na watu age go brother.
Maneno makali wamezungumza, maneno makali.
Tuongee football, achana na watu age go. Watu age go akili zisha.
Kiwango cha Jean Otosi Baleke hii leo, kuna doubt yoyote?
Amecheza dakika chache, kwa hiyo siwezi nikamchambua. Japokuwa ni mchezaji mzuri, unaona kabisa, unajua striker mzuri unaona move yake. Ukiacha kufunga, Baleke unaona kabisa move yake kwenda kwenye goli la mpinzani, unaona kabisa striker yupo. Kwa kwangu mimi kama ataendelea kuaminiwa, akipewa tena muda wa kutosha kule Arusha, namuona akipata goli kwa sababu ni mchezaji ambaye tumeshamuona kwenye ligi yetu karibu miaka miwili amekuwa akiscore, tena sio akiscore magoli mengi. Sasa leo hii uje umkatie tamaa kwa sababu ya mechi mbili tatu au kwa sababu msimu bado hujachangamka. Kwa kwangu mimi Baleke bado nina imani naye na atatupeleka nchi ya ahadi kwa sababu as long as timu inapata matokeo, washambuliaji baadaye wataanza kufunga. Msimu jana mlikuwa mnalia Yanga tunafunga goli chache, zikaanza kufungwa 5-5. Kwa kwangu mimi Baleke ataendelea kushine kama ataendelea kuaminiwa na mwalimu Gamondi.
Kwa namna ambavyo Djigui Diarra anavodaka, ni watu wengi walikuwa wakizungumza kuwa ni role model baadhi ya magolikipa wa hapa nchini. Hichi ambacho wanakifanya kumwiga Djigui Diarra ndio kinachowakosi ama ni nini?
Tuliwaambia maji na mafuta ataanza kujitenga mapema sana. Klasi ya Diarra ishaanza kuonekana. Waliokuwa wanamsifia goalkeeper wao wanajua shida iko wapi, madhaifu yako wapi. Goalkeeper akitoka kurudi mpaka apigiwe filimbi, goalkeeper kutoka kurudi mpaka mashabiki wampigie kelele majukwaani. Huyu ndo Djigui Diarra. Kama aliweza kucheza shehe na uchovu, sasa akiendelea kupata muda wa kutosha, mwili ukapata mapumziko ya kutosha, itakuwaje? Mimi kwangu mimi kwa msimu huu Djigui Diarra ataandika clean sheet nyingi vibaya mno, kwa sababu ya timu unavyoziona zinavyocheza. Backline ya Yanga ninavyoiona ya kina Baka. Sasa kama Baka wa dabi ya Kariakoo ni Baka ambaye amecheza na injury, akipona itakuwaje? Mwamnyeto yuko bench, big brain defender anavyocheza.
Na leo hajacheza hamna.
Na leo hawajacheza hao watu ambao nakutajia hawajacheza, na watu wameshinda hata kupiga on target za kuelewa. Kwanza mechi ya leo kuna on target blaza?
Ipo.
Ngapi zipo?
Kama mbili kwa wapinzani.
Sasa on target zenyewe mbili unashangaa ni Jobu alipoteza mpira, sio za kutafuta za kiufundi. Kwa kwangu mimi wataendelea kuteseka as long as kama Djigui Diarra atakuwa golini na wachezaji wengine wa Yanga atakuwepo, mateso tu yanaendelea. Coast amekuwa akitusumbua sana Arusha kuanzia kwenye finali ya FA 3-3. Baadaye tukaja tukacheza nao mchezo wa kwenye ligi 2-1 dakika za jioni Mwamnyeto akafunga. Nadhani this time tunaenda Arusha tukiwa tumeuma meno vibaya mno. Tunajua kamati zao zishaanza muda mrefu kwenye uwanja pale wa Sheikh Amri Abeid, lakini sisi Yanga ukituloga nje ya uwanja, tukija uwanjani tunakufunga. Ukitufunga nje ya uwanja tunaenda kukuloga na sisi nje ya uwanja. Kwa hiyo wajiandae, tunakuja Arusha, sio tunakuja kutafuta magoli mengi ambayo tumeyamiss na alama tatu muhimu.
Kwa wajiandae Coast.
Wajiandae kama kawaida.
Kushukuru sana.
Shukrani sana.